Nasi wimbo namba 56 ni sikukuu. Haleluya. Tuendelea kumtukuza Bwana. Haleluya.
Kwa imani ndio kichwa cha somo tunachoendelea nacho leo. Nikupe maandiko ya kusoma. Nitasoma kitabu kimoja, wewe utasoma kwa wakati wako mwingine. Utasoma kitabu cha Marko 11:24. Utasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 mpaka 15. Mimi naomba tusome kitabu cha Yakobo. Waraka wa Yakobo kwa watu wote, ile sura ya 5, tusome mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Yakobo, waraka wa Yakobo. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua ikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Nirudie tena, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 18. Biblia inasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua ikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani ni kuomba kwa namna gani? Kuomba kwa imani ni kuomba kwa uhakika, ni kwenda mbele za Bwana hauna mashaka, ni kwenda mbele za Bwana hauna wasiwasi. Mungu anasema hata kama unamwombea mtu ni mgonjwa, hata kama unamwombea mtu ni mdhaifu, hata kama unamwombea mtu ana shida kibinadamu naiona kubwa, lakini unapoipeleka mbele za Bwana unaomba kwa imani, yani kwa uhakika, hauna mashaka yoyote ndani ya moyo wako. Mungu anasema hata yule unayemwombea, hata ikiwa amefanya dhambi, madamu wewe unaomba kwa imani, hauna mashaka ya aina yoyote, Mungu anasema atamponya yule mgonjwa. Unaweza ukaona kumbe kuomba kwa imani jinsi kunavyoweza kufaa. Watu wengi wanaomba, lakini wanaomba kwa mashaka. Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko 11 ile 24 kwamba mtu yoyote anayeomba unatakiwa usiwe na mashaka moyoni, uamini kwamba hayo unaoomba yanakuwa yako. Na Yesu anasema unaweza ukauamuru mlima kwamba wewe mlima ng'oka hapa, mlima ukang'oka, au wewe mkuyu toka hapa, mkuyu ukatoka. Yesu alipokuwa anaeleza habari ya milima, Yesu alipokuwa anaeleza habari ya mikuyu, alikuwa aelezi milima hii kama unayoiona au miti kama hii unavyoiona. Alikuwa anaeleza matatizo ambayo wanadamu tuko nayo, matatizo ambayo yanatukabili, kwamba lile tatizo ambalo linakukabili, lile tatizo linalokufanya mpaka ukate tamaa, kwamba unapoenda mbele za Bwana, unapoomba kwa imani, unasema wewe tatizo, toka ndani ya maisha yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye biashara yangu. Unapokemea, unapoamuru, huna mashaka yoyote ndani ya moyo wako. Biblia inasema hayo unayoomba yatakuwa ni ya kwako. Haleluya! Unapoomba ujue yale unayoyaomba yamekuwa ya kwako, usiwe na mashaka ya aina yoyote. Ndio maana nasema kuomba kwa imani. Acha nikupe maelezo machache. Ingawaje katika maombi ya aina zote imani inahitajika, lakini aina hii ya maombi ni tofauti ya kanuni na maombi mengine. Hatua zifuatazo ni muhimu zizingatiwe ili uweze kufanikiwa.
Yaani japo maombi yote yanahitajika imani, lakini haya maombi ya imani ni tofauti na maombi mengine. Sasa kwenye haya maombi ya imani ziko hatua ambazo muombaji unatakiwa uzingatie kuzifuata. Unaweza kawa umeombewa au wewe mwenyewe umeomba muda mrefu, yamkini unakosea kanuni, yamkini unakosea taratibu. Hebu fuatana na mimi mchana wa leo nikupe taratibu za maombi ya imani, nikupe kanuni za maombi ya imani. Kanuni ya kwanza nayo ni hii. Kanuni ya kwanza, kabla hujamwendea Mungu inabidi ufahamu shida yako ni ipi na unataka Mungu akufanyie nini juu ya shida yako. Kabla hujamwendea Mungu inabidi ufahamu shida yako ni ipi na unataka Mungu akufanyie nini juu ya shida yako. Wako watu wanaenda mbele za Bwana, lakini wakati mwingine yani ajui shida yake rasmi ambayo anatakiwa kuipeleka mbele za Bwana. Au una shida zaidi ya tatu, lazima ubainishe shida namba moja. Kipaumbele namba moja ni kipi ambacho nataka Mungu akutendee. Sasa kile kipaumbele lazima kijulikane, unakipeleka mbele za Bwana. Unajua watu wengi tunaomba, lakini yani tunakosea kanuni. Kwa mfano watu wanaosoma, wanafunzi leo wanakiri kwamba sayansi ngumu, hesabu ngumu. Je, ni ngumu? Nataka nikwambie sio ngumu. Zinakuwa ngumu hesabu kwa kutokufuata kanuni, kwa kutokufuata wanaita formula. Lakini ukifuata zile formula, iwe ni sayansi iwe yani ni hesabu, hakuna ngumu, isipokuwa ukitaka kufanya bila kufuata kanuni, kwa vyovyote vile utakosa. Hali kadhalika Mungu tunapoomba anataka twende kwa taratibu, na hizi taratibu amezibainisha kwenye haya maombi ya imani, ambao unaweza ukaamuru mlima utoke, shida itoke, tatizo litoke. Ukienda kwa kanuni kama zinazokuelekeza mchana wa leo, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Yamkini ulitaka kukata tamaa, hebu nikupe matumaini kwamba huyu Mungu anasema kuna jambo gani gumu la kumshinda yeye. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Kwa kanuni ya kwanza, kabla hujamwendea Mungu inabidi ufahamu shida yako ni ipi na unataka Mungu akufanyie nini juu ya shida yako. Hebu tusome kitabu cha Marko, Marko 10 ule mstari wa 50. Marko 10 ule mstari wa 50. Mstari wa 50 mpaka 52. Inaeleza hivi: akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Biblia inaeleza hapa kisa cha mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Huyu Bartimayo na Mungu alizaliwa ni kipofu. Sio kwamba alipofuka akiwa mtu mzima au kwa tatizo la ugonjwa, ila alizaliwa ni kipofu. Lakini Bartimayo alikuwa anaomba. Biblia haielezi aliomba miaka mingapi, lakini Bartimayo aliendelea kudumu kwenye nini? Kwenye maombi. Wako watu walifika mahali pa kuona Bartimayo anapiga kelele, wanasema wewe mtu umezaliwa kipofu, unaomba upate kuona, unaonaje? Nataka nikuambie viko vipingamizi kwenye maombi. Watu wako wanaweza kukupinga ili tatizo lako kwa maombi haliwezekani. Bartimayo wana wa Mungu alipingwa, ndio maana akamwambia unatupigia kelele, nyamaza, yaani uache kuomba, manake unyamaze. Bartimayo alifunga masikio, hakutaka kusikia habari za watu wengine. Alijua yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Alijua yuko Mungu ambaye kuna siku moja anaweza akamponya. Biblia inasema maombi yake Bartimayo hatimaye alisikika kwa Yesu. Siku moja Yesu alikuwa anapita kwenye ule mji ambako Bartimayo anaishi. Bartimayo japo alikuwa haoni, lakini aliona kama kuna makutano wengi wanapita. Labda alimvuta mtu mmoja shati, bwana kuna nini? Mbona mnapita wengi? Wakaambia Yesu wa Nazareti anapita hapa.
Bartimayo ikabidi ani asimame kwamba Yesu wa Nazareti, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Watu wakaendelea, nyamaza, unampigia kelele bwana mkubwa. Bartimayo akaendelea kuomba. Bwana sifiwe. Bartimayo alikuwa anaomba kwa imani, hana mashaka ya aina yoyote. Biblia inasema kwa nasibu. Yesu akamwambia mwiteni. Wale watu waliokuwa wanampinga wakaanza tena kujipendekeza. Bwana sifiwe, kwamba ni jipe moyo, Yesu anakuita. Waliokuwa wanampinga anasema jipe moyo. Yaani watu wakiona unakaribia kufanikiwa watarudi upande wako, kwamba jipe moyo mama, jipe moyo baba. Nataka nikwambie unachotakiwa ni kudumu kwenye wokovu. Bwana sifiwe. Bartimayo akaenda kwa Yesu. Nimesema ni kanuni ya kwanza, ujue shida yako, ujue hitaji lako. Bartimayo alikuwa na mahitaji mengi. Acha nikwambie, yamkini Bartimayo alikuwa hajaoa. Unajua hata kuoa ilikuwa ni hitaji. Bartimayo kwa ajili ya kuwa kipofu alikuwa maskini. Yamkini angehitaji hata fedha. Bwana sifiwe. Hayo yote alikuwa ni mahitaji ya nani? Ya Bartimayo. Nimekuambia ainisha hitaji moja ambalo unataka. Bartimayo kwenye mahitaji yake yote aliona jambo la muhimu ni kupata kuona. Bwana sifiwe. Yesu akamwambia unataka nikutendee nini? Yesu alikuwa haoni kama ni kipofu. Nasema Yesu alikuwa haoni kama ni kipofu. Yesu anajua shida yako. Yesu anajua shida yako mama. Yesu anajua shida yako baba. Yesu anajua shida yako binti. Yesu anajua shida yako kijana. Yesu anajua shida zenu. Lakini Yesu kwa nini alimuuliza Bartimayo unataka nikutendee nini? Anajua anayo mambo mengi anahitaji. Jambo gani ambao amelipa kipaumbele Bartimayo? Bartimayo akamwambia mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana sifiwe. Yesu akamwambia upewe kuona. Bwana sifiwe. Sasa watu tunakuja mbele za Bwana, wakati mwingine tunaomba bila kanuni, tunaomba bila kuainisha jambo gani tunalitaka kwa Bwana. Lazima uende mbele za Bwana una jambo ulilolikusudia Mungu akutendee. Haleluya. Alafu unapoomba lazima uombe kwa kung'ang'ania. Bwana sifiwe. Kuomba kwa kung'ang'ania manake mpaka ufanikiwe. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo mwana wa Mungu alipita kwenye changamoto, alipita kwenye vipindi, lakini huyu Yakobo na mwenyewe alienda mbele za Bwana kuomba kwa imani. Utasoma kitabu cha Mwanzo na mimi naelezea kidogo. Bwana sifiwe. Huyu Yakobo utasoma kitabu cha Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 30. Huyu Yakobo japo ameombewa baraka na babake Isaka, lakini hakuziweza kuzipata zile baraka. Biblia inasema siku moja Yakobo aliingia mbele za Bwana akaomba maombi ya king'ang'anizi. Kuomba maombi ya king'ang'anizi maanake paka lile unalolitaka ulipokee, kama Bartimayo alivyoomba kwa king'ang'anizi mpaka akapata kuona. Huyu Yakobo Biblia inasema akati anaomba, yani akatokewa na malaika. Yakobo anaomba, Yakobo anaomba, Yakobo anaomba, kukaa kuna karibia kupambazuka, yani amemshika yule malaika, yani maka amemshika kwa maombi, anaendelea kuomba mpaka yule malaika akamwambia, Bwana niache, kuna pambazuka, acha niende. Yakobo akamwambia sikuachi, yani simwachi Yesu, siachi wokovu mpaka nimejibiwa. Bwana sifiwe. Leo watu wanamwacha Yesu, leo watu wanakata tamaa ya wokovu, anaamua kurudi duniani kisa hajajibiwa, kisa hitaji lake limechelewa. Nataka nikwambie Yakobo aling'ang'ania mpaka kuhakikisha jibu lake amelipata. Wakati malaika anambia niache niende, akaambia sikuachi kama hujanibariki. Biblia inasema mpaka yule malaika akaamua kumbariki, akaambia unaitwa nani? Akasema anaitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Yakobo akabarikiwa akaitwa Israeli. Yeye mwenyewe anakiri, anasema nafsi yangu sasa imeokoka. Haleluya. Kanuni ya pili, tafuta andiko au maandiko yanayozungumzia ahadi ya Mungu juu ya hitaji lako. Tafuta andiko au maandiko yanayozungumzia ahadi ya Mungu juu ya hitaji lako. Wana wa Mungu, Mungu anaangalia ahadi ambazo ameziahidi kwetu.
Mungu anaziangalia sana hizo ahadi, na Mungu anasema si mwanadamu hata seme uongo, akiahidi kwenye ahadi zake anazitimiza. Sasa unapoenda mbele za Bwana usiende bila kumkumbusha Mungu kwenye ahadi zake. Mungu anatakaga sisi kama wanadamu tumkumbushe Mungu kwenye zile ahadi ambazo yani ameziahidi. Kwa unapoenda mbele za Bwana, ndio maana nasema uwe na tabia kusoma neno la Mungu, uwe na tabia kutafakari maneno ya Mungu, uwe na tabia kuyaishi yale maneno ya Mungu. Unaposoma neno la Mungu, manake unakutana kwenye tabu yako hiyo, kwenye hitaji lako hilo, unatafuta andiko au maandiko ambayo Mungu ameahidi kwenye ahadi alizoeleza. Bwana sifiwe. Haleluya. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Mstari wa 14 na 15, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Narudia tena. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mungu anaangalia zile ahadi. Tunapoomba kulingana na ahadi na zile haja ambazo tuko nazo, Mungu lazima atutendee yale mambo tunayoyataka kutoka kwake. Sasa ukienda bila hoja, mahali pengine Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu, leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu, niwape haja zenu mnazozihitaji kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa usiende mbele za Bwana unalia, usiende mbele za Bwana huna hoja yoyote. Lazima uwe na hoja yenye nguvu ya kumpeleka Bwana. Ndio maana mwandishi anasema tukienda tukiomba sawa sana mapenzi yake, sawa sana zile ahadi, Mungu lazima anatutendea. Bwana sifiwe. Unajua sisi ni watoto wa Mungu. Bwana sifiwe. Kuna ahadi nyingi sana Mungu ametuahidia kwenye maisha yetu, na ahadi nyingi hazijatimia kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu wakati mwingine sisi ama ni wavivu ama ni wazembe kuzidai zile ahadi. Asubuhi nilikuwa nafundisha somo moja kwenye kipindi cha maombi kwamba ni Mungu anataka ni sisi yani tudai hata haki zetu. Ziko haki ambazo Mungu ametupa tunatakiwa kuishi, lakini wakati mwingine haki zetu yani tunakuwa tuzijui. Kwa sababu gani? Hatutafakari neno la Mungu, hatusomi neno la Mungu, hatuliishi neno la Mungu. Mimi mchana wa leo nimejaribu kuainisha ahadi chache. Bwana sifiwe. Mfano, mtu unaumwa ugonjwa wowote hivi, nafikiri ni mapenzi ya Mungu kwamba unaumwa. Ukisoma Zaburi 103 ule mstari wa 3, Mungu anasema anatusamee maovu yetu yote na kutuponya na magonjwa yetu yote. Yaani ukija hapa, acha kukumbuka makosa yako ya zamani, acha kukumbuka dhambi zako za zamani. Mungu alishakusamee maovu yako yote. Alafu Mungu hatua inayofuata anakuponya na magonjwa yote. Sasa unapoumwa, shetani anaweza akakunong'oneza, yamkini dhambi yako bado inakumbukwa, labda ulitoa mimba, labda ulizini zamani, labda uliiba. Mwingine anapoteza hata ule ujasiri wa kuendelea kumwomba nani? Bwana. Lakini ukiwa unasoma neno la Mungu, unaona ahadi ambazo Mungu amesema, unaenda mbele za Bwana kifua mbele, unasema Mungu, katika Zaburi 103 unatusamee maovu yetu yote na unatuponya na magonjwa ya kila aina. Unaanza kuamuru ugonjwa, kama ni kichomi, kama ni kifua, kama ni tumbo, kama ni tatizo lolote, unaliamuru kwa mamlaka jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Unasema wewe ugonjwa, na kuamuru toka, ule ugonjwa utatoka. Bwana sifiwe.
Maana Yesu katika Marko anasema yoyote myaombayo mkiamini yanakuwa nini? Yenu. Lakini ukienda mbele za Bwana huna hoja, huna ahadi yoyote unaomkumbusha Mungu. Mungu wakati mwingine anakuona mama unalia, anakuona binti unalia, hajui akufanyeje. Sio watoto wachanga kiroho. Mtoto mchanga ambaye ananyonya ndio unakuta yani mama yake mtoto akianza kulia, wakati mwingine anampa ziwa, sema labda kana njaa, bado katoto kanalia, anaanza kupata tena wasiwasi, labda kanaumwa, anakashikashika kuona joto. Sasa sisi tusiwe wachanga kiroho. Bwana sifiwe. Tunapoenda mbele za Bwana twende na hoja, mweleze Mungu nataka nini. Bwana sifiwe. Kama labda ni mama au binti unataka kuolewa, tafuta hoja. Unamwambia Mungu katika kitabu cha Mwanzo 2:18 umesema si vema nikae peke yangu, Baba naomba unipe mwenzi anayetoka kwako. Unapeleka hoja hiyo yenye nini? Yenye nguvu. Bwana sifiwe. Yamkini unataka kubarikiwa, unafanya biashara lakini biashara haiendi. Unamweleza Mungu kwenye ahadi zake. Mungu ameahidi kwamba ni sisi atatupa nguvu za kupata utajiri. Unamwambia Yesu, pale Kalvari ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Utajiri ni haki yetu. Haleluya. Kazi yako haiendi, afu unachukulia kama kawaida. Biashara yako haiendi, unachukulia kama kawaida. Na ndio maana yani shetani anahakikisha anawazuia watu wa muombi. Anajua mkiomba sawa sana mapenzi yake Mungu atakupatia. Bwana sifiwe. Ni wasii kupitia jina la Yesu. Mchana wa leo tumesimama kuomba. Omba Mungu akuumbie roho ya maombi. Unapoomba ndio haja zako utazipata kwa Bwana. Bwana sifiwe. Niongeze tena hapo. Kwa mfano wanandoa, ndoa leo ziko kwenye changamoto, lakini ndoa yako ilitoka kwenye changamoto bila kuomba unafanyaje? Bwana sifiwe. Unaenda mbele za Bwana. Mungu ndio mwanzilishi wa mambo ya nini? Ya ndoa. Bwana sifiwe. Unaambia Mungu, ulikusudia ndoa yangu ya amani, leo ndoa yangu haina amani. Yuko shetani ameiba amani. Unakemea ile roho ya kuiba amani kwenye ndoa yako, amani inarudi. Hakuna furaha kwenye ndoa yako, unahakikisha furaha inarejea. Hakuna upendo kwenye ndoa, unahakikisha upendo unarudi kwenye nini? Kwenye ndoa. Nataka nikwambiani, Mungu anasema katika kitabu cha Nyakati kwamba anajua mawazo anayotuwazia mimi na wewe. Anasema ni mawazo mema, wala si mawazo mabaya. Anasema mawazo mema ya kutupa tumaini siku za mwisho. Mungu anakuwazia mema binti. Mungu anakuwazia mema baba. Mungu anakuwazia mema kijana. Mungu anakuwazia mema wewe unasikia sauti. Bwana sifiwe. Sio mpango wa Mungu upite kwenye changamoto unazopita. Nataka nikwambie hujaomba tu. Bwana sifiwe. Omba kwa imani. Kuomba kwa imani ni kwenda mbele za Bwana kwa uhakika. Bwana sifiwe. Sasa nikupe andiko ambalo tutasoma kuhusu yani mtu ambaye unaumwa. Hebu tusome kitabu cha Kutoka ile sura ya 15. Kutoka ile sura ya 15 ule mstari wa 26. Uone Mungu amesemaje. Mungu anaposema hata na wewe unatakiwa uishi sawa sawa na maelekezo Mungu anayosema. Kutoka 15 ule mstari wa 26 inasema hivi: akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako malazi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yaani kupona ni haki yako. Kupona yani ni haki yako mama, ni haki yako baba, ni haki yako binti, ni haki yako wewe unayesikia sauti hii. Lakini yani kupona kwa Bwana kuna maelekezo. Unapokuja mbele za Bwana kama hapa, omba Mungu afungue masikio yako ya ndani ili usikie haya maneno kwa bidii, na haya maneno uyazingatie, yakae ndani ya nini? Ya moyo wake. Ushike amri. Amri ni maelekezo, amri ni maagizo ambayo Mungu anatupa. Bwana sifiwe.
Leo watu wengi tunasema tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini tunavyoishi hatuishi kama wana wa Mungu, tunaishi kama watoto wa shetani. Bwana sifiwe. Unajua sisi ni watoto wa Mungu, tusiishi kama watoto wa shetani. Hebu nimegusia kidogo kwenye mambo ya mavazi. Leo watu waliookoka wanaosema wanampenda Yesu na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, leo wanapotembea mavazi yao, yani unasema huyu kweli ameokoka au hajaokoka? Tunazidiwa na watu ambao ni wapagani. Tunatakiwa sisi tuwe vielelezo, tunatakiwa sisi kuwa barua. Yani huko ndo kuliishi neno la Mungu. Mtu mmoja akawa anasema, unajua hata hii mitindo inabuniwa wapi? Wamama hasa au vijana. Mitindo mingine inabuniwa kutoka kuzimu. Unaenda kwa fundi, unaambia acha matiti wazi. Huo mtindo umebuniwa vipi kwa kuzimu? Anapoachwa matiti wazi, manake yani kuna tamaa inawashwa kwa mtu mwingine hapo. Bwana sifiwe. Unaenda kwa fundi, unawezaje kumwambia aache kifua wazi au aache mgongo wazi? Na sisi tunaambiwa mavazi kazi yake ni kustiri nini? Mwili. Ukiwa umeokoka lazima ujue kwamba kazi ya mavazi ni kustiri nini? Mwili. Bwana sifiwe. Unapasua mpasuo unavotembea, yani chumbani pako tupu. Bwana sifiwe. Mbona vyumba vyetu haina tuachi mlango wazi? Kuna mtu anaacha chumba chake wazi? Unawezaje kuacha mpasuo mpaka yani chumba kinaonekana huko? Wana Mungu, Mungu anasema hivi, tuombe Mungu tusikie. Kwa nini? Kwa bidii na kushika zile amri zake. Anasema hapo Mungu yani hataruhusu magonjwa yaje kwetu. Anasema ataponya kila ugonjwa. Yani tukilishika neno la Mungu, tukiliishi neno la Mungu, Mungu anasema yani ataondoa ugonjwa wa aina yoyote. Hakuna cha kansa, hakuna cha presha, hakuna cha kisukari, hakuna cha ugonjwa wowote. Mungu anasema atatoa ugonjwa wa kila aina. Madamu unapokuja mbele za Bwana kama hapa, unasikia kwa bidii na unakuwa uko tayari kuzishika amri na kuzitekeleza. Mungu anasema yale magonjwa aliowapiga wa Misri, aliowapiga wapagani, kwako hata yaruhusu. Haleluya! Mimi wakati wa corona, kipindi cha corona, mimi ndio nimesafiri kuliko kipindi kingine chochote. Bwana sifiwe. Yaani, tajiri yangu akawa ananituma mimi mara kwa mara. Bwana sifiwe. Yaani kwa mfano nilikuwa napanda mimi ndege. Ukienda airport, yani kulikuwa ni angalau masharti ni makali, hauna barakoa, lazima uvae barakoa. Wanakupima kile kipima joto, wanapima ile yani angalau unanawa kwa ile sanitizer, alafu baadaye unaingia kwenye ndege. Yaani wanadamu nilikuwa nasema yani wanajisumbua. Ukiingia kwenye ndege sasa, vioo vya kwenye ndege waga vifunguki, viko sealed. Kuna hewa ambayo iko mle inafanya nini? Inazunguka. Watu wote wanatoa ile mabarakoa. Wengine waoga wanabaki wameng'ang'ania kuvaa nini? Mabarakoa. Halafu yani baadaye yani mle ndani wanagawa viburudisho kama vyakula, vinywaji. Watu wote wanatoa yale, wanaanza kula vinywaji, vyakula na vyakula. Mimi natafakari, nimeona nasema sasa yani yale masharti yako wapi haya? Baadaye ndege ikitaka kutoa tena inatokea tangazo, jamani kila mtu yani afuate sheria za corona. Watu wanaanza mabarakoa, ukiteremka wanakupima nini. Kulikuwa hakuna chochote. Bwana sifiwe. Nataka nikwambie ujue Mungu wetu ni mkuu. Bwana sifiwe. Rais aliyokuwepo kipindi hicho alikuwa anamwamini Mungu. Bwana sifiwe. Alipingana hadi na wachungaji. Wako watu wa dini ambao walikuwa wana imani, walifunga makanisa. Kama sio amri ya ule rais, yani makanisa yangefungwa. Lakini ule akasema, bwana msifunge makanisa. Kama wewe padri, kama wewe mchungaji hauna imani, wacha watu wasali. Bwana sifiwe. Sisi kipindi hicho ndo tulikuwa tuko rafu, hata tukuzingatia kama kuomba, tulikuwa tunaendelea kuomba kwa kushika mikono, kama Mungu anasema mtaweka mikono kwenye vichwa, tuliendelea kuomba kama kawaida. Tupo tunadunda au tumepotea? Lakini wale waliofuata masharti walikufa sio polepole. Nchi mojawapo waliokufa kwa wingi ni Italy. Walikufa sio polepole. Hizo ni nchi zimeendelea. Marekani walikufa, ikawa ndio sababu ya kumtoa mpaka Trump kwamba ni hakupanga vizuri. Yaani walikusudia Rais Magufuli alivyokataa kwamba sisi yani hatutafuata hiyo masharti, Wataweka lockdown, walitarajia Tanzania tutakufa kama panzi, lakini mpaka leo wakajua kumbe Tanzania yuko Mungu. Bwana sifiwe. Yule Mungu ambaye tutetea kwenye corona, huyo Mungu ndio tunayemwabudu mahali hapa. Bwana sifiwe. Kuna magonjwa mengi yanazuka. Mungu anasema ni kama unasikia kwa bidii maagizo yake na unayatekeleza na unayaishi, anasema hata ruhusu ugonjwa wowote juu ya maisha yako. Bwana sifiwe. Haleluya. Hiyo ni ahadi. Kwa hiyo usiangalie unaumwa nini. Mtu asikutishe kwamba hii kansa haina dawa. Kansa inang'oka kwa mtu anayempenda Yesu. Bwana sifiwe. Pressure inang'oka kwa mtu ambaye anampenda Yesu. Sijui uric acid inang'oka kwa mtu anayempenda Yesu. Nataka nikwambie ni Mungu hataruhusu magonjwa yaje juu ya maisha yako. Kutoka 23. Kutoka 23 ule mstari wa 25. Kutoka 23 mstari wa 25 inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana. Unapoona tunatoa sadaka hii ya utumishi, yani maana yake yani yako maagizo. Biblia inasema nanyi mtamtumikia nani? Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Angalia ahadi, narudia tena, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Magonjwa mengi niwaambie yanatokana na vyakula. Magonjwa mengi yanatokana na maji. Kuna mtu mmoja yani alikuwa anaugua amwiba mara kwa mara, typhoid mara kwa mara. Alikuwa akienda hotelini, hata kama sahani imekauka, anaambia kabla hajapakuliwa chakula, anambia naomba hiyo sahani. Anaenda kwenye jiko, anaianika, anaona labda ile sahani labda ina bakteria, ndio maana anasumbuka na typhoid, ndio maana anasumbuka na amwiba. Kwa sababu yani akili yake alikuwa anajua yani magonjwa mengi yanatoka kwenye nini? Kwenye chakula. Lakini pamoja na hivyo bado typhoid iliendelea kumsumbua, bado amwiba iliendelea kumsumbua. Kuna watu hawanywi maji ambayo yani yanaonekana sio bora. Acha mimi na wewe unaweza kunywa maji madamu maji, lakini bado wanapitia changamoto za magonjwa ya matumbo kama typhoid na magonjwa mengine. Lakini Mungu anasema hivi, wewe ukiwa unamtumikia Bwana, Mungu anasema atauondoa ugonjwa kwenye nini? Kwenye chakula. Atauondoa ugonjwa kwenye maji. Mimi ni shahidi, nimepata hiyo neema. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Namtumikia Bwana kwa moyo. Bwana sifiwe. Mimi sijawahi kuugua typhoid au amwiba tangu nizaliwe. Bwana sifiwe. Nasikiaga hiyo kwa watu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema mabaya yatawapata watu wengine, wewe utakuwa unayasikia. Sio kwamba najivuna, nasema ni neema ambayo Mungu amenipa upendeleo. Bwana sifiwe. Leo malaria imekuwa ni changamoto. Mimi nilikunywaga malaria zamani, bado zinatumika zile dawa za malaria queen na Niva Queen, wamebadilisha metakefini, sijui Fansda. Leo kuna mseto. Yani hiyo nasikiaga kwamba malaria sasa hivi yani wanatumia dawa kadhaa. Bwana sifiwe. Mungu hapa anaahidi, anasema wewe utamtumikia Bwana, na Mungu anasema atauondoa ugonjwa kwenye maji, atauondoa ugonjwa kwenye chakula. Chakula unapokula, yani unapokiombea Mungu atakiponya. Bwana sifiwe. Maji unaokunywa Mungu atayaponya, madamu wewe uamue kumtumikia nani? Bwana. Ndio maana unaweza ukaja hapo kuta watu wengine yani wanaimba, yani wanajitoa kwa Bwana, ukaona kama wanapata hasara, ziko faida wanazipata. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, kwa kuwa narudia mstari wa 20, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Wewe mwanamke ukibeba mimba, Mungu anasema hapata kuwepo mtu wa kuharibu mimba. Yaani mimba ikishatungwa, yaani mwambie Mungu, linda hii mimba. Umeahidi kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26 kwamba hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba.
Hii mimba Mungu kailinde. Unaomba kwa imani. Bwana sifiwe. Hakuna jini atuombi kwa nini? Kwa imani. Anasema hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Unapoenda mbele za Bwana, nimesema unatumia kanuni hii, unatafuta andiko, unasema Mungu umesema kwetu hapata kuwepo tasa. Hii roho ya utasa haitoki kwako Bwana. Hii roho na ing'oa, hii roho na iharibu, hiyo roho na iteketeza, hiyo roho itatoka. Hatimaye Mungu atafungua tumbo lako. Bwana sifiwe. Na unanukuna maandiko mengine, unaambia Isaka alikuomba Mungu wakati mke wake Rebeka ameshindwa kupata ujauzito. Mungu lofungua tumbo la Rebeka, wewe ndio Mungu na kuabudu, fungua tumbo langu Bwana. Mungu lofungua tumbo la Ana, ndio Mungu naye kuabudu, fungua tumbo langu Bwana. Mungu lofungua tumbo la Elizabeti, ndio Mungu naye kuabudu, fungua tumbo langu. Unataja hayo maandiko. Mungu anapofuatilia anaona kweli ameahidi, lazima afungue tumbo lako. Lakini nataka nikwambie uko pinzani katika ulimwengu wa roho. Shetani anaiba roho ya maombi, anahakikisha mama uombi, anahakikisha baba uombi, anahakikisha kijana uombi. Leo tulikuwa waombaji hapa kama watu sita, wengi yani mko nyumbani hivi. Chai inaweza kukufanya ushindwe kutafuta uso wa Bwana. Chakula unashindwa kutafuta uso wa Bwana. Yaani unaweza ukaamua mimi Jumapili nitakuwa nafunga. Bwana sifiwe. Leo ni siku ya Bwana. Bwana sifiwe. Leo ni siku ya Bwana. Mweleze jirani yako, mwambie leo ni siku ya Bwana. Ngeuke na mtu mwingine mwambie leo ni siku ya Bwana. Hii ni siku imetengwa mahususi. Ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 16, anasema siku ya kwanza ya juma. Leo ni siku ya kwanza ya juma. Anasema haitafanywa kazi yoyote isipokuwa hiyo ambayo hatuna budi mtu kula na kunywa. Bwana sifiwe. Ndio maana tunakuwa na break kwa ajili ya watu kula. Lakini mtu mwingine yani sasa hivi unawaza ukafungue biashara, unawaza ukadai madeni, sio siku yake leo. Bwana sifiwe. Haleluya. Nikupe kanuni nyingine. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu, baada ya kukamilisha hatua ya kwanza na ya pili hapo juu, nenda mbele za Mungu katika maombi. Baada ya kukamilisha hatua ya kwanza na ya pili hapo juu, nenda mbele za Bwana katika maombi. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya 43 ule mstari wa 26. Isaya 43 ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Leo watu wa Mungu hatumkumbushi Bwana. Tunataka tumkumbushe Bwana, sio kwamba Mungu amesahau, kwa sababu Mungu ameweka kanuni. Bwana sifiwe. Kama hutamkumbusha, yani hawezi kukutendea lile unalotaka. Mungu anaangalia kanuni zake tu, kuangalia, je, tunafuata kanuni? Sasa ni kanuni ni za muhimu. Baada ya kukamilisha hatua ya kwanza na ya pili, unaenda mbele za Bwana. Mungu anasema nikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, upate kupewa haja yako. Sasa utapataje hiyo haki yako wakati wewe hauna mpango wa kumkumbusha Bwana au wa kumweleza Bwana? Ninakusihi mwana wa Mungu, leo omba roho ya maombi, uwe na tabia ya kumkumbusha Bwana. Unamkumbusha Bwana kwenye lipi? Kwenye zile ahadi ambazo ameahidi. Unamwambia Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi. Unahojiana na Mungu kwa njia ya nini? Ya maombi. Bwana sifiwe. Labda niwape mfano. Wakati Mungu au Yesu amewaambia wanafunzi kwamba ni wakae mjini Yerusalemu mpaka watakapopewa uweza kutoka juu, walilitii hilo agizo, wakakaa mjini Yerusalemu. Ile siku ya Pentekoste, ile ahadi wakaipata, wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kuwa mashahidi wa kutangaza habari njema. Wakati wanatangaza habari njema, ukainuka upinzani. Bwana sifiwe.
Ukainuka nini? Upinzani. Upinzani sio mdogo, upinzani mkubwa. Biblia inasema wakati kina Petro wakina Yohana wanahubiri, wanatangaza habari njema kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, na watu kweli walikuwa wanaponywa, lakini Wayahudi, watu wa dini, waliwachukia. Biblia inasema wakamkamata Petro na Yohana, wakawatisha kwamba wasihubiri kwa jina hili, wakawafunga ndani, baadaye wakawatoa. Walivyowatoa wakaenda kwa jamaa zao, wakaenda kwa ndugu zao. Walipoomba moto uliwaka. Hebu tuangalie jinsi walivyomkumbusha Mungu hapo. Kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Matendo ya Mitume, anza kusoma ule mstari wa 23, inasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliofanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambao mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani atokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Yule kiwete akasimama akaanza kutembea. Nataka nikwambie ule muujiza, yaani yule kiwete alifurahi na watu wengine wacha Mungu walifurahi, lakini watu wa dini hawakufurahikia ule muujiza. Badala yake walimkamata Petro, wakamkamata na Yohana, wakawafunga, wakawaweka gerezani. Lakini nataka nikwambie, walipowafungua wakamwambia msihubiri tena kwa jina hili. Wakasema inatupasa tumheshimu Mungu, sio nyinyi. Yaani wakaenda kuomba kumkumbusha Bwana. Walivyomkumbusha Bwana, naambia moto liwaka. Wakamwambia Mungu, yani ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtakatifu wako Yesu. Yuko mtu mmoja anaitwa Anania, akataka kupingana na yale maombi, akaiba zaka kwa siri. Nataka nikwambie alikufa. Bwana sifiwe, haleluya. Nataka niwaambie Mungu tunayemwabudu ndio Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Ukuna uweza ubadiliki. Ilo teso unalopitia, hiyo shida unaopitia, unatakiwa umweleze Mungu, unatakiwa uende mbele za Mungu uombe kwa imani. Naomba tusimame. Unateswa na mume wako, hebu mchana wa leo mpeleke mbele za Bwana. Mwambie Mungu, umesema upendi kuona hata mtu mmoja anapotea. Mwambie Mungu, napenda kuona watu wote wanaokolewa. Hebu mwambie Mungu amwokoe mume wako. Inaweza kawa ni wazazi wako, inaweza kawa ni ndugu zako. Hebu apeleke mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Hebu imba wimbo una waimbaji, imba kwa kumaanisha kutoka rohoni. Karibu waimbaji.
Unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana, chunguza,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba,
chunguza, utuchunguze Bwana Yesu, twakuomba utuchunguze, chunguza Bwana Yesu,
chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba,
Hebu kila mmoja nyoshe mkono juu, nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Hebu kila mmoja nyoshe mkono juu. Nyoshe mkono wako wa kulia juu, afu rudia maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako Yesu. Nimesikia maneno yako ya uzima. Ukinifumba, ninapaswa kuomba kwa imani. Bwana Yesu, nimekuwa mojawapo ya watu nisioomba. Ninaomba unirehemu, unirehemu, nirehemu mchana wa leo, nisamee mchana wa leo, nitakase mchana wa leo, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Yesu, ninaomba uniumbie roho ya maombi, umba roho ya maombi ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa nije mbele zako, niombe kwa imani, niombe kwa kufuata kanuni ambazo Mungu umetuelekeza mchana wa leo. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba, wewe ni Mungu uliyosema kupitia neno lako la uzima kwamba neno lako lina kusudi ya kutuganga na kutuponya. Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza. Baba, asante hata kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Mchana wa leo umetuhusia Bwana. Baba, umetufundisha watu wako kuomba kwa imani. Baba, tumeona Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, aliomba kwa imani akafunga mvua, mvua ikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Wewe ni Mungu yeye yule, wewe ni Mungu yeye yule uliosikia maombi ya Eliya, uliosikia maombi ya Eliya. Baba, ukaruhusu mvua ikafungwa. Baba, wanao tuko mahali hapa, tuko mahali hapa Yesu. Yesu, naamini uko mahali hapa, maana ndivyo ulivyosema, wawili au watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina lako Baba, umeahidi kuwepo katikati yetu. Baba, naamini uko mahali hapa. Baba, angalia kanisa lako. Baba, angalia kanisa lako. Baba, angalia wanao wa kike na wa kiume. Baba, umba roho ya maombi. Baba, umba roho ya maombi, umba roho ya maombi Yesu, ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya kanisa lako. Umba roho ya maombi Yesu, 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 umba roho ya maombi Yesu. Roho Mtakatifu akaugue kusikoweza kutamkika ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu. Wewe ni Mungu uliosema kwa mujibu wa neno lako la uzima, kila anayeona kiu umesema aje kwako Yesu anywe maji ya uzima. Baba, wanao tuko mbele zako, tuko mbele zako mchana wa leo. Tuna kiu Bwana, tuna kiu Bwana, tuna kiu Bwana, tuna kiu Bwana. Aborika, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Orika shandala borika. Baba, shuka mahali hapa, shuka hapa, shuka mahali, shuka mahali hapa, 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 shuka mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akaugue kusikoweza kutamkika ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu. Oh Yesu, shuka mahali hapa, shuka. Umetangaza Yesu kwamba kila anayeona kiu aje kwako anywe maji ya uzima. Ombi, omba roho ya maombi, omba roho ya maombi ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya kanisa lako, kanisa lako la mahali hapa. Baba, kawaumbie roho ya maombi, maana mchana wa leo umetufundisha Bwana kwamba tu Isaya 43 ule mstari wa 26 umesema tuje mbele zako tuojiane Bwana, tueleze mambo yetu. Baba, mchana wa leo tuumbie roho ya maombi Bwana, tuumbie roho ya maombi Bwana, tunapo Zako, tukaeleze shida zetu, tukaeleze Baba shida zetu. Mungu mwenye nguvu, upo tayari kusikia. Tumeshuhudia mitume walivyofanyika mashahidi, walivyoanza kushuhudia habari zako njema. Baba, tunashuhudia ulishuka Bwana, watu wako nguvu za Roho Mtakatifu yakatendeka, maana Mungu, oh Yesu, tembea kwenye ibada hii Baba, usiwache watu wako Baba, usiwapungie watu wako Baba, unao makusudi ya kuleta somani Baba, umeeleza, tumeona watu wengi, mifano ya watu wengi walioomba kwa imani. Tumeona Yakobo aliomba kwa imani, hakukubali kukua hataitwa Yakobo, ukamwambia ataitwa Israeli, maana aliomba, maana alikuomba Yesu, Mungu kaonekana ukibadilisha maisha ya Yakobo. Wewe ni Mungu yeye yule, badilisha maisha ya mama, badilisha maisha binti huyu, badilisha maisha ya watu wako Bwana. Roho za uasi, roho za uasi, roho za ukengeufu ndani ya watu wako Bwana, na ziamuru kwa jina la Yesu, zitoke ndani ya mama huyu, zitoke ndani ya baba huyu, zitoke ndani ya kijana huyu, zitoke ndani ya binti huyu. Mungu lobadilisha maisha ya Yakobo, badilisha maisha ya mama huyu, badilisha mama, badilisha maisha watu wako Baba. Niseme nini mbele zako Baba? Ninasema asante Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Tupe kuyaishi maneno yako ya uzima, tupe kuyatendea kazi maneno yako ya usikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno lako la uzima. Tupe kuyaishi maneno yako ya uzima. Nami naomba yote kupitia jina la Yesu, wote tuseme amen. Neema mtoto huyu akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, namleta mtoto mbele zako, mpe neema mtoto huyo akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako Baba, mpe neema mtoto huyo akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako, mpe neema mtoto huyo Yesu akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako, mpe neema mtoto akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Sogeni.
Nyakati zote.
Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako, mpe neema mtoto huyo akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako, mpe neema mtoto akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako, mpe neema Yesu mtoto akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto mbele zako Baba, mlinde mtoto, mpe neema mtoto akuwe katika neema kujua Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu apokee, amen. Baba, katika